Bwana, Magodani Online TV pekee daima inakupa faida.
Magodani Online pekee twasonga mbele, Magodani Online pekee twasonga mbele.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel hii ya Magodani Online TV, ikiwa ni mara ya kwanza ni kuombe na kukumbusha kufanya kitendo kizuri cha ungwana kwa kusubscribe na kulike na kushare na comment. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena kwa siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nakuja na mada ambayo itakuja kuzungumzia iombe dua hii insha Allah endapo utahitaji kupata heshima, kukubalika kwa bosi unayefanya naye kazi, lakini vile vile kwa shida ya aina yoyote ile, iombe dua hii insha Allah azza wa jalla atakufanyia wepesi, kwani ni dua ambayo ni dua kubwa sana endapo utakapofuata utaratibu huu ambao nitakaokuelekeza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na dua hii aliomba Nabii Yunus alayhi salam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea ile shida aliyokuwa nayo, na mwisho wa siku akawa ni mtu mwenye kusamehewa. Basi ndugu zangu, leo dua hii ninakuja kuelekeza ni namna gani tunaweza tukatatua matatizo yetu, tunaweza tukaondoa shida tulizokuwa nazo, maradhi tuliyokuwa nayo, lakini matatizo ambayo yanatusumbua sisi, hatuwezi kukubalika kama kazini, hatuheshimiwi na watu kwa kazi zetu. Basi tumia dua hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kuomba kwa utaratibu huu utakuja kunishukuru baadaye, baada ya wewe kutumia njia hii. Cha kufanya ni wewe kujiandaa ukiwa msafi kabisa wa kimavazi, lakini na sehemu ambayo unakaa tulivu ikiwa ni safi kabisa, na moyo wako ukiwa upo safi kabisa. Na baada ya hapo hakikisha umechukua udhu wako vizuri na utulie sehemu tulivu, na uanze kuomba dua hii aliomba Nabii Yunus alayhi salam kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua hii utaiomba mara 40, mara 40. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwenye shida ya kutaka kukubalika kwa bosi wako, isome dua hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kila siku. Lakini vile vile kama unalalamika una mikosi na mabalaa, somea kwenye maji kwa idadi hiyo ya mara 40 insha Allah. Tumia kukunywa na kuogea maji hayo, isipokuwa kuogea kwako usiogee chooni, bali ogea sehemu ambayo utaogea, lakini isiwe ni chooni. Ndugu zangu, idua ikiwa una maradhi, isome dua hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwambie Mwenyezi Mungu, naomba kupitia maneno yako haya ambayo ni matukufu uniondolee matatizo niliyokuwa nayo, maradhi niliyokuwa nayo, shida nilizokuwa nazo, mikosi niliyokuwa nayo, lakini vile vile nataka niweze kuheshimika katika jamii, nataka nikubalike. Basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usome dua hii ambayo tunasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa ila ni wewe tu. Subhanaka, umetakasika, kutakasika na maovu ni kwako wewe Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa ni katika watu madhalimu. Sasa isome dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Isome dua hii mpaka mara 40 insha Allah biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Utaona matokeo mazuri kabisa, mambo yanavyobadilika katika maisha yako endapo utafanya utaratibu huu kila siku, aidha asubuhi ama jioni, nyakati ambazo utajiwekea wewe kwamba utaratibu huu nitaufanya biidhnillah, ukawa unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo yanayokusumbua uweze kuyatatua biidhnillah. Utaona majibu yanaenda vizuri kabisa, hali inabadilika.
Ndugu zangu, yapo mengi ya kuelezana insha Allah, lakini kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Ni mimi ndugu yenu Al-Ustadh Khamis bin Ali, nikaamua kuweza kutoa faida hii kwa uchache, tuweze kuitumia na tuweze kutatua yale ambayo yanayotusibu katika maisha yetu. Shukrani sana kwa utazamaji wenu, usikivu wenu. Ni mimi ndugu yenu Al-Ustadh Khamis bin Ali, tuko Dar es Salaam, Tanzania. Nikuombe na kukumbushe, ikiwa ni mara yako ya kwanza, ufanye kitendo kizuri cha ungwana kwa kusubscribe, kwani kufanya hivyo itakupelekea wewe ni mtu mwenye kupata taarifa kila pale ambapo tunapozituma video zetu katika channel hii ya Magodani Online TV. Lakini nikuombe tena, share video hii kwa watu wengine, na vile vile dondosha comment yako na usikose kulike. Shukrani sana, bye bye.
Magodan Online pekee twasonga mbele, Magodan Online pekee twasonga mbele.